Habari yako mwana SnS, ni matumaini yangu unaendelea vizuri kabisa na uko vyema kabisa kiafya, kiakili na kiuchumi. Naamini mambo yote hayo yanakwenda vizuri kabisa, lakini pia naamini kimahusiano bila shaka unaendelea vizuri. Basi kama una shaka na hilo, tuko hapa kukupa dawa kidogo kwenye eneo la mahusiano kama kawaida yetu. Majina yangu naitwa Irene Kamugisha, kwa wewe ambao unaniona mara ya kwanza kabisa, na kama umekuwa hapa ukifuatilia kipindi hiki basi gonga mambo poa hapo kwenye comments niweze kujua kama wewe ni mdau wangu wa siku zote. Karibu sana kwenye episodi nyingine. Leo nipo na Pastor Josephine Mwasulama. Nimemtoa mbali kweli huyu mama, mbali kinoma, ili aje Fix You aweze kutupa madini na wana Fix You aweze kufaidika na yeye na ile karama ambayo Mungu amembariki. Na naomba kusema kwamba hii meza yetu ni meza huru. Kwa wazungumzaji wangu wote naowaleta hapa, nawapa uhuru wa kuzungumza hata kutokea kwenye background yake ya dini ambayo anaiamini. Kwa hiyo wale wote ambao mlikuwa mnapata shida ya kwa nini wanaingiza hivi na hivi, ni kwa sababu tu mtu anaruhusiwa pia kuzungumza kutoka kwenye engo ya imani yake ili ujumbe uweze kufika kama yeye anavyokusudia. Kwa hiyo karibu sana Pastor Josephine.
Asante sana, nashukuru sana.
Wasalimie wadau wa Fix You pamoja na wana SnS kwa ujumla.
Kwa kweli nawasalimu sana watu wa nguvu, watu wa Mungu nyinyi. Mungu awabariki sana. Nashukuru mtumishi wa Mungu ameniita hapa.
Amen.
Nimefurahi kufika hapa. Maana Biblia inasema hapa ni pazuri kama nini.
Sawa sawa. Eti umepaelewa?
Sana. Sana nimepaelewa sana.
Basi mambo leo atakuwa fire sana inaonekana.
Yeah.
Haya, karibu sana. Nitamuuliza maswali kwa mtiririko ambao nimeona mimi unafaa. Kwa hiyo wewe jitahidi sana uende pamoja na mimi na usiwe na wasiwasi, mambo yatakuwa mazuri kama kawaida. Pastor Josephine, bila kupoteza muda, swali langu la kwanza ni tufanyeje ili ndoa zidumu? Kwa sababu hili tatizo lipo, tulishapata hadi takwimu za divorce.
Yeah.
Tukaonyeshwa sijui wapi wapi mandoa. Yaani ndoa inaonekana ni rahisi kuingia, lakini kuwa na mwendelezo nayo kidogo inakuwa ngumu.
Yeah. Yeah.
Na labda tuseme ukweli, ndoa ni ngumu au ni rahisi?
Ndoa ni rahisi, unajua ndoa ni inategemeana na nyinyi wawili ambao mnaingia kwenye ndoa. Mnaweza ikawa ngumu au ikawa rahisi.
Wewe kwako unasema ndoa ni rahisi.
Mimi nasema ndoa ni rahisi kama mkikubaliana wawili. Unajua ndoa ni watu wawili.
Yeah.
Wakikubaliana kama tunavyokubaliana tu pale mbele ya askofu, padri au shehe, manake mmependana, basi ndivyo mtakavyoenda yani nyinyi ndio mnaanza kutengeneza. Unajua Biblia ilivyosema utamwacha baba, utamwacha mama. Sasa nyinyi wawili ndio mnaenda kuanza maisha mapya. Sasa nyinyi ndio inategemea mnataka yaweje.
Kwa hiyo mtakavyochagua ndio kutakapoleta urahisi au ugumu.
Yeah. Kabisa.
Lakini mimi bwana ndoa ngumu bana.
Hapana. Ndoa sio ngumu.
Ndoa ngumu chifu.
Sio kazuia watu wakashindwa kuingia. Ndoa nzuri jamani.
No, ni nzuri, ni nzuri.
Yeah.
Ndoa ni nzuri, lakini sio rahisi hivyo.
Yeah.
Yaani kwa urahisi tu sio rahisi kwa kweli.
Kwa nini?
Siwatishi wasambao hawajaoa au kuolewa, lakini sio rahisi kwa sababu nasema sio rahisi hivyo kwa sababu kwa personal experience yangu.
Mm.
Nimeona sio rahisi kwa sababu kuna vitu vingi imebidi nijifanyie kazi mimi, ambacho huwa sio kitu rahisi kibinadamu.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Sisi ni wepesi sana wa kusema tunaona mapungufu mengi ya watu, lakini unapoingia kwenye ndoa na ukiwa umemaanisha, kuna muda inabidi ukumbuke kwamba vidole vinne vinakutazama wewe.
Mm. Yeah. Mm. Yeah.
Kwa hiyo jitahidi na wewe kaza buti.
Yeah.
Alright, haya, kurudi kwenye mada yetu. Kwa hiyo unadhani kwa nini ndoa hazidumu, labda kabla hatujaenda kwenye suluhisho?
Yeah. Viko vitu vingi sana ndugu mtangazaji ambavyo vinasababisha ndoa zisidumu. Viko vingi, lakini nitataja vichache.
Sawa, kitupa hata vitano hivi vinne sio mbaya.
Yeah, cha kwanza lazima huyu mtu ambaye anataka kuoa au kuolewa au amejiandaa kiakili.
Yeye mwenyewe kwanza, anayetaka kuoa na anayetaka kuolewa lazima wamejiandaa kisaikolojia, wanasema kwamba mimi sasa naenda kuolewa.
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Hiyo moja.
Mhm.
Lakini pili, lazima awe amemshirikisha yani ile hatua yake aikabidhi kwa Mungu.
Mm. Mm.
Lakini cha tatu, ule msingi wakati wanaanza hawa watu kuchumbiana ulikuwaje? Msingi, chanzo.
Mm.
Lakini pia wamekutana wapi?
Mhm.
Wakati wanaanza wamekutana wapi? Lakini pia kati ya hao watu wawili, msingi walioanzia walidanganyana, kudanganyana ni kutokuambiana ukweli.
Ukweli. Hapo hapo kwenye msingi nadhani ndo penye mashiko sana kwa sababu mi ni muumini pia wa msingi wakati mahusiano yanaanza, kwa sababu hata nyumba tu hii, kitu kinachobeba nyumba ni msingi.
Yeah. Ni msingi. Yes.
Kwa kwenye msingi hapa, labda tudadavulie yaliyomo humo ndani ni nini?
Yeah. Kwenye msingi, kama nilivyosema, msingi. Cha kwanza, msingi ni watu hawa wakati wanaingia kwenye ndoa hawakujuana vizuri.
Mhm.
Unajua tunasema kwamba watafiti wanasema yani at least unaingia na mtu kwenye ndoa, yani umeenda haraka at least miezi 6.
Mm.
Huyu mtu umemwelewa na umemjua vizuri, na hapo mna haraka miezi 6.
Mm. Mhm.
Cha tatu, huyu mtu wakati mnaanza mahusiano lazima muweke ukweli mezani wa pande zote mbili.
Eh.
Sasa kama mmeingia kwenye ndoa hamkuwekana ukweli, maanake nyewe mmeingia watu ambao hamjuani kabisa. Yaani unifahamu mimi wala mimi sikufahamu.
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu mimi nimesema vya uongo na wewe umesema vya uongo.
Mm.
Wakati mwingine mtu anaenda kuolewa labda na mtoto. Wakati mwingine mtu anaenda kuolewa ana vitu vingi tu ambavyo lazima mwanaume mwisho wa siku atavijua, lakini amevificha.
Mm. Mm.
Lakini wakati mwingine wakaka nao wanaingia kwenye ndoa kwa swaga nyingi sana.
Mm. Mm.
Anaeleza vitu alivyo navyo. Sasa wakati mwingine anaenda kumtongoza, amebeba Vogue kubwa, gari zuri, kumbe sio yake.
Mm. Mm. Kumbe sio yake.
Mtu aliwahi niuliza kwamba mama, sasa tufanyeje wanaume wanawake wanapenda? Hapana, uwe lili.
Mm.
Ukiwa lili utapata na mtu ambaye ni lili. Ukiwa muongo utapata mtu ambaye naye ni muongo.
Mm. Muongo.
Kwa hiyo utakuta ana swaga nyingi, anabadilisha magari, anafanya nini, mimi nakaa Masaki, sijui na nini, maneno mengi. Sasa mwisho wa siku wanakuja kukutana kwenye ndoa, hakuna cha Masaki, wako Manzese. Tena Manzese kule ndani ndani Tandale.
Mm.
Sasa mimi nitakuelewa?
Mm-mm.
Siwezi kukuelewa. Kwa utakuta viko vitu vingi.
Mm.
Lakini pia kwenye msingi huo ndo tunasema, unajua wazee wa zamani walikuwa wazuri sana.
Mm. Mm.
Walikuwa wanakuambia ukisema naoa kwa fulani, wanakuambia wanamfuatilia yule mzee, wanafuatilia tabia za kwao, wanafuatilia vitu vingi. Sasa leo tunakutana mjini, tunaoana kimjini, tunamaliziana kimjini.
Mm. Mm.
Sawa? Kwa misingi ile ambayo walianza nayo, pengine watu wamekutana klabu, wote walevi.
Mm. Kwani kuna ubaya?
Hakuna ubaya, lakini sasa ndo hivyo, ndani mtashindana.
Mm.
Unaona eh?
Mm.
Kuna vitu wewe utavitaka kwa huyu dada, wewe ulimkuta wapi na unataka we wapi?
Mm. Unamkuta klabu afu unataka awe mcha Mungu ndani.
Ndio hicho sasa unataka kufanyia, mlikutana wapi?
Mhm. Mi nina swali hapo kwenye msingi. Kwa mfano umesema kwamba watu waambizane ukweli, ni kweli kabisa, lakini kwa mfano mimi zamani, yani naweza kusema labda na past paper.
Ehe. Yeah. Mm. Mm.
Unajua kuna past paper zile zamani tunasoma, unachukua zile past paper mitihani iliyopita unafanyia revision, si ndio?
Yeah. Mhm. Eh. Yeah, ndio.
Sasa kuna watu tunaishi na past papers kivipi?
Mhm.
We ni mchungaji, ndio maana nakuuliza hili swali.
Yeah. Yeah.
Zamani Irene alikuwa mtu wa maklabu.
Mhm.
Irene alikuwa mtu wa namna fulani, haeleweki.
Yeah.
Unaelewa?
Mm.
Baadaye nikakutana na maisha mapya.
Yeah.
Umeona?
Mm.
Nikabadilika.
Mm.
Eh?
Mm.
Nikabadilika nikawa mtu mwingine kabisa.
Mzuri kabisa.
Pengine mpaka leo wengine wananishangaa, huyu dada vipi?
Yeah.
Mbona sisi tunamjua hivi, leo yuko hivi?
Mm. Mungu anabadilisha. Yes.
Ehe. Kwa hiyo Mungu unaweza kukutana naye akakubadilisha.
Yes.
Sasa ndo katika baada ya mabadiliko yangu nikakutana na kijana. Kuna umuhimu wa mimi kumpa past paper langu?
Hauna umuhimu. Na nikwambie kuna wanawake wengi, wadada wengi wameachwa kwenye uchumba kwa sababu ya kumpa vitu vilivyopita.
Past paper. Mm.
Tunaposema ukweli ni vitu ambavyo vitaonekana baada ya kuoana. Yaani vipo.
Mm.
Kwa mfano wewe ulizaa.
Mm. Mm.
Huyu mtoto atafutika mama.
Mm. Hapana.
Sinabidi useme ukweli.
Eh.
Unanielewa? Hivyo ndio tunasema kuwekana sawa, yani kuwekana ukweli, vitu ambavyo unajua kabisa vita.
Kweli. Yeah. Mm.
Lakini kama mimi kwa mfano niseme mimi kabla sijamjua Mungu nilikuwa labda mlevi.
Mm.
Sawa?
Mm.
Kuna vitu labda nilikuwa na wanaume, nilikuwa wanaume mimi kwangu ni sio shida pengine.
Kitu cha kawaida.
Kitu cha kawaida.
Eh.
Umeelewa eh?
Mm.
Sasa unapoenda unapata mtu, una sababu gani ya kukumbusha vitu vilivyopita? Vimeshapita. Wewe ni mpya, ni mtu mpya.
Mm. Mm. Mm.
Eleza vile vilivyoko pale. Lakini kuna wadada akikutana na mwanaume, nilikuwa nimekutana na dada mmoja, akasema mimi pasta, na nikipata mchumba anaondoka na nini. Nikamwambia kwa nini? Akaanza kunisimulia kwamba mimi huwa napenda kumuelezea nilivyokuwa nyuma, sio na nini na nini, niliachika pale nikasema hizo past paper sasa ndo zimekukosti.
Mm. Mm. Ndo past paper hilo mwanangu.
Hauna sababu ya kwanza kumueleza vitu vilivyopita. Ulikuwa hivyo sawa, lakini Bwana amekutengeneza. Ulikuwa hivyo sawa, lakini umebadilisha. Sasa ilikuwa ni maisha tu ya ujana.
Mm.
Kwa nini ueleze? Nilikuwa na wanaume wana tabia mbaya sana za wakati mwingine.
Mm.
Ehe, niambie. Uliwahi kuwa na wanaume wangapi? Inahusu nini? Inahusu nini? Ina huu mimi nasemaga ina huu.
Ai, huu hiyo.
Ai huu hiyo. Wewe umenikuta? Ndio wewe tumekutana. Kwa nini nimekuuliza kwa nao wangapi?
Tuanzie hapa.
Tuanzie hapa, mambo ya mambo ulikuwa nao wangapi hayakuhusu. Maana yatakukosti.
Mm, kweli kabisa. Na kweli ni kweli wanaume wanapenda kuuliza hilo swali.
Wanauliza.
Ulikuwa na wanaume, umewahi kuwa nao wangapi? Past paper langu wewe liache tu.
Liacha likuhusu.
Mm-hmm. Kwenye misingi pia sasa umesema tufahamiane.
Ya.
Kwa kufahamiana huko unamaanisha nini? Maana yake kuko kwa njia nyingi. Nimejifunza kwamba kumbe kufahamiana, je, kunaweza kukahusisha pia kuwafahamu ndugu zake, wazazi wake, alikotokea, kwenda mpaka huko.
Ya. Unajua kwa mfano sasa hivi ni ngumu sana saa zingine wakati mwingine mnapokuwa labda kwenye urafiki.
Mm.
Lakini mimi ngoja niseme neno moja mwanangu, ambalo napenda sana kuambia wanaume.
Mm. Mm.
Kuna wakati nao wanaume kuna makosa wanayafanya. Mimi umenipenda.
Mm. Mm.
Sawa?
Mm-hmm.
Unafika tu umenipenda sana nataka nikuoe.
Mm. Sawa sawa.
Unategemea nini? Nionyeshe makucha. Ina huu. Nitaficha makucha yangu, utaenda kuyakutia huko ndani. Upo.
Ndio.
Aha. Sasa wewe unapotaka kuoa mkaka, acha kujieleza kwamba nataka kukuoa, mfanye kuwa rafiki wa kawaida.
Mm. Mm.
Ila wewe unajua kwamba huyu nataka nimfahamu vizuri.
Mm.
Kwa sababu pia huwezi kumfahamu mtu vizuri kama umefika tu na huu nataka nikuoe.
Moyoni.
Kama ni kwa nitakuekitia vizuri sana.
Atakuwektia. Mm.
Utanikuta humo ndani utakuta nakuta.
Eh.
Unasema he, ndio huyo Josephine, ndio huyo. Nataka kuolewa, mimi kuna mtu anataka kukaa nyumbani.
Ni kweli. Mm.
Kwa hiyo sasa utakuta huyu mwanaume anatakiwa amuone tu, amchukulie kama rafiki, amweke karibu.
Mm.
Rafiki, rafiki.
Mm.
Mimi we rafiki yangu tu. Kwa mwanamke naye anajiachia. Wakati mwingine anaweza kumwambia yani ndugu yangu, rafiki yangu, hiyo miguu yaani ningekuwa nataka kukoa nisingekuwa mwenzangu, hiyo miguu ni fito.
Mm. Mm.
Sasa pale unajua wanasema kabla hujamjua Josephine huwezi kunijua kama hujanikanyaga.
Mhm. Mhm.
Ukinikanyaga paka uma ndio utajua sasa atakapocharuka.
Mm.
Nasema kumbe huyo dada mcharuko.
Mm. Mm.
Umeelewa eh? Kwa hiyo katika ndio hiyo tunasema kufahamiana. Umeshamweka kuwa rafiki yule mtu, uko karibu naye, unaweza ukamwambia hata kitu ambacho ni kigumu, unaona tu anasema majibu yake anavyojibu. Kwa utamjua huyu mtu kwamba ni wa namna gani, ni mcharuko au sio mcharuko, ni mke sahihi au sio mke sahihi. Kwa sababu mimi nina neno moja nalisemaga na huwa nalipenda kulisema, ni heri mwanamke akosee kuolewa kuliko mwanaume akikosea kuoa.
Mm. Kwa nini?
Mimi nimefanya research sana kwenye Biblia.
Mm.
Biblia ukianza Kuanzia yani unaweza kukuta vitabu kama 6 vinaongelea mwanamke, anasema mke mwema, Mithali, nani awezaye kumuona mke mwema?
Mwema.
Maana kima chake chapita kima cha malaika, moyo wa mumeo humwamini.
Mm.
Sawa eh? Pili, anasema hivi, mwanamke mwenye mdomo
Dada.
ni heri mwanaume akae wapi? Juu ya dari. Anamwongelea nani?
Mwanamke.
Mwanamke.
Mm.
Tutakutana tu mahali mimi na wewe utasema hapa kuna kitu Mungu aliona.
Mm.
Anasema mwanamke mpumbavu huvunja ndoa kwa mikono yake mwenyewe.
Mwenyewe.
Kwa nini mwanamke tu? Apatae mke apata kitu chema. Umenielewa? Why? Kwa nini mwanaume hajaongelewa kwa habari ya ndoa? Anaongelewa mwanamke tu. Mwanaume amekuja kuongelewa tu kwamba katika Waefeso 2 anasema ewe mwanaume umpende mke wako, na wewe mwanamke mpende, umheshimu na kumtii mume wako.
Mhm. Umwishi. Mm. Mm.
Lakini kote huko Mungu amemwongelea mwanamke. Mwanamke manake ndo moyo wa ndoa.
Mm. Mm.
Mwanamke akikaa vizuri vitu vinanyoka namna hii.
Mm.
Umenielewa? Kwa hiyo pale kwenye kufahamiana ndo utajua huyu ni mke au sio mke.
Mm.
Kama Biblia inasema apataye mke mwema apata kitu chema, au mke mwema nani awezaye kumuona, maanake kwamba si kila mwanamke ni mke mwema,
Mm. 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 Sio kila king'aacho ni dhahabu.
ni dhahabu.
Mm.
Sawa eh?
Mm.
Kwa kwenye uchumba kule sasa ndo mnakofahamiana vizuri.
Mm.
Majibu yako unakuta amekwambia tu kitu, we vipi, si hapo, yani rafiki yangu umekauka kweli, yani umekauka, sio nani, akakwambia kitu kibaya. Kwani unaniambia hivyo? Kwani mimi mwenyewe unafikiri ningeolewa na wewe? Sasa anatoa maneno makali. Kwa hapo ndo unajua kwamba kumbe huyu mtu sio mtu sahihi kwangu. Lakini wakati huo na yeye mwanamke naye anamwangalia mwanaume,
Mm. Anamsoma pia.
anamsoma. Kuna wanawake, kuna wanaume wana wivu. Mimi namwambiaga binti, ukiona mchumba wako ana wivu wa kupitiza, dada, usiolewe na huyo mtu.
Mm. Hivi kuna shida ya mtu kuwa na wivu? Kwa sababu nimewahi kukutana na watu wana kesi za mwanaume ana wivu. Sasa ule sijui ni wivu ni kitu gani kile, kama mapepo hivi.
Ni pepo.
Ana wivu, hataki aende, hataki afanye kazi, hataki awe na marafiki, hata kuwasiliana na ndugu zake ni mpaka atoe taarifa kwake.
Haya. Haya. Hilo si gereza sasa.
Ehe. Kwa sasa ndo nataka nijue hiyo inakuwaga ni nini kinamsumbua yule binadamu?
Yaani huyu ni mgonjwa tu kama wagonjwa wengine ambaye anatakiwa apelekwe Muhimbili akashughulikiwe huku ndani, afya ya akili.
Akili.
Kwa sababu kila kitu kinachozidi ni matatizo.
Mm. Exactly.
Ndio maana Biblia inasema ni kuna kiasi.
Tuwe na kiasi.
Tuwe na kiasi kwa kila kitu. Unajua hata aibu ukikosa, yaani ukawa mtu hauna aibu, watu watasema wewe ni kichaa.
Mm, mm,
Kwa nini? Kila kitu kiasi.
mm,
Ukinywa pombe wanakubeba huko, watu wanajua huyu amechanganyikiwa.
mm,
Umenielewa? Sasa huyu ni mgonjwa, kwa sababu tunapoingia kwenye ndoa jamani, hatuingii kwamba tunaenda gerezani, tunaenda Segerea. Maana sasa ukiwa na mtu kama huyu ni Segerea ndogo, hutamweza.
mm,
Yaani huyu hata ukipiga simu, nani akakupigia? Ukitoka tu uko wapi? Uko wapi? Na mara nyingi nikwambie mwanangu, watu ambao wana wivu ni wahuni, wao wenyewe ni malaya.
mm, ni kweli.
Kama ulikuwa hujui, ni malaya. Kwa sababu anajua kila anachokifanya ndio unachokifanya wewe.
Na wewe ndo unachokifanya. Hapo penyewe hapo.
Sasa aha, habari ndio hiyo sasa.
Mm, kweli kabisa. Mm.
Yaani ukiona mtu yani ana wivu wa kupitiliza, maana ndo anayoyafanya.
Ni kweli.
Kwa hiyo na wanaume si unajua wana roho hiyo, yani hapendi kitu chake share na mtu. Kwa yani anavyofanya vile anahisi na mimi atakuwa ananichiti huyu.
Mm, mm, mm,
Kwa analinda mguu kwa mguu.
mm.
Kwa sababu mtu ambaye hufanyi hivyo, kwa nini umfikirie mwenzio anafanya hivyo kwa kiwango hicho?
Huwezi.
Yaani mtu asisalimiane. Kuna mama mmoja anasema hatoki ndani,
Mm,
haruhusiwi. Siku alikuwa amekuja kutengeneza kucha na mimi nilikuwepo, ananiambia nitengeneze haraka, mume wangu hayupo. Mimi nikamuuliza, uko gerezani umeolewa?
mm,
Jamani, ndoa sio gereza, ndoa ni paradiso ndogo, ndoa ni amani, ndoa ni furaha.
Umeelewa? Sasa kama imefika hatua mtu huwezi kuongea na ndugu yako, maana hata akija ndugu yako pale hataki.
Ndo maana yake.
Huyu ni nani? Yaani ukija na ndugu pale unajieleza full scope za kutosha. Sasa
Manake anaogopa atakujaza ujinga.
ehe.
Manake anaogopa atakwambia vitu fulani ambavyo vitakinzana na vitu anavyovitaka yeye.
Kwa hiyo mwanangu, ukisikia watu wameuana sasa hivi, watu wanaouana ni wivu. Yaani mwanaume ana wivu wa kupitiliza. Unajua wivu wa kupitiliza? Yaani hata ukisimama atakwambia sitaki uongee na wewe rafiki yako. Manake anakupeleka kwa wanaume. Sitaki ndugu yako fulani aje. Sitaki. Sasa haya ni maisha gani? Kwa mwanaume akiwa na wivu sana anatakiwa kutibiwa. Afya ya akili.
Kabisa.
Na ujue yeye mwenyewe yuko hivyo.
Kwa hiyo sasa mimi kama binti kwa mfano nimempenda kijana au kijana amempenda binti. Hivi nipe mbinu ya mimi kuweza kuwajua ndugu zake huyu mtu ambaye mimi nina nia naye ya kuingia naye kwenye hiyo commitment ya ndoa.
Yeah.
Kwa sababu huwa tunatumia muda mwingi pengine kuwafahamu hawa watu wetu ambao tunaingia nao.
Yeah.
Lakini kumbe bwana kuna watu behind the scene. Huyu mtu ana watu wake nyuma yake, ana rafiki zake, ana wazazi, ana ndugu, ana watu wanaofanya nao kazi.
Yeah.
Lakini hao wanaofanya nao kazi impact yake sio kubwa sana. Marafiki na ndugu wa karibu, wazazi, mawifi, mashehe, wewe unajua bana huko kwenye hii taasisi.
Najua. Yeah.
Kwa hiyo mimi kama kijana nitumie mbinu gani niweze kuwajua wale?
Yeah. Cha kwanza, mbinu ziko nyingi. Huyo mtu labda mmefika hatua sasa ya kwamba sasa nyinyi ni wachumba. Lazima ujue kwamba sasa nataka nijue familia kabla hujaingia kwenye ndoa. Na kuna
Sasa si unajikuta kimjini mjini papa pa umevishwa pete papa pa ndio umeenda kutambulishwa.
sasa ndio shida hiyo sasa.
Hey, unakuta bana mama hatari.
Jamani, si wamesema hivi haraka haraka haina baraka. Lazima utulie. Unaelewa? Lazima kwa sababu mtu kama ni wakwako ni wakwako tu.
Na kila kitu kitanyooka.
Kitaenda vizuri. Shida watu wanasema maadamu nimeshapata asiakaniacha. We ndugu yangu, ni heri ukae peke yako kuliko ni kuingia huko ukaikuta Ukraine. Ni mabomu, ni pilika za kukimbia kimbia na mizigo kama Kongo. Inahusu? Haihusu. Unahitaji utulie, ufuatilie, kwa sababu pia anaweza kawa na marafiki zake, na huyo rafiki yake unaweza ukamchukua tu. Kwa mfano mnakuwa karibu na wewe, unamuuliza labda ndugu zake. Kuna namna nyingi sana. Unajua si afu niwaambie ni jamani, wanawake tuna akili nyingi sana. Hivyo nafikiri Biblia inavyosema ukae mwanaume kaa na mwanamke kwa akili. Sisi tuna akili na tuna uwezo wa kupenya mahali popote.
Ni kweli.
Ni vile tu tunajichetua, tunataka kuolewa. Yaani unajua mtu akishafika hali ya kuolewa, pengine ndio miaka 30 inagonga, akija mtu taki maswali. Lakini ukitaka kupeleleza, mwanamke ni bonge la mpelelezi mmoja wa hatari sana.
Kabisa. Tena hajasomea.
Ndio maana Gaddafi aliamini wanaume, wanawake. Sasa tunaweza kupeleleza na tukajua shida, tunakurupuka, tuna haraka kwamba oh, wanawake wengi, wanawake wengi, kila mtu na mtu wake. Mimi siamini wa kusema wanawake wengi ndio maana sijui na nini. Wanawake wengi kwa wengine, mimi kwangu wapo, yupo. Biblia inasema hivi, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo.
Ndivyo alivyo.
Unaona nini? Ukiona studio hii kuna mtu aliona kabla ya kuwepo studio. Umenielewa?
Yes.
Sasa kama unajua kwamba mimi nitaolewa, fuatilia vitu kwa umakini, kwa sababu kuna raha gani ukachelewa kuingia ukafuatilia kuliko ukawahi kuingia alafu katoka haraka.
Ndio. Ndio. Ndio kinachotokea siku hizi.
Ndio hivyo sasa.
Unawahi kuingia, unatoka faster.
Unatoka haraka. Unafika unakuta pale hii familia wanga. Wanga.
Unaamka na chai asubuhi.
Unaamka asubuhi, unaamka na chale, mdomo umepinda. Familia wanatoa kafara.
Almanusura utolewe na wewe.
Unajikuta uliingia kwenye ndoa, unajikuta uko kwenye jeneza.
Hii ni kwa sababu tunacheka kama mazuri.
Yaani
Hii ni kwa sababu lakini pia kuna wadada ambao wanapenda wanaume wenye pesa. Wapo wanaume wenye pesa ambazo ni pesa za halali kabisa.
Yeah.
Lakini wapo wanaume wenye pesa ambazo zimetafutwa kimazingara.
Yeah.
Kwao definitely kama unavyosema tu, msichana asipofanya uchunguzi anaweza akaangukia mikononi mwa mwanaume wa aina hiyo, kajikuta humo ndani, yani jumba kubwa liko namna hii, lakini hamna amani, usiku vitu vinacheza tu huko juu ya dari.
Yeah. Vinatembea vitanda.
Alright. Ah, nimeipenda sana. Kwa hiyo tumemaliza hapo kwenye eneo la misingi ili utupe pointi nyingine.
Yeah. Yeah. Bado hapo kwenye urafiki hapo umesema anaweza kawa na marafiki.
Mm.
Na nikwambie mwanangu, kuna wanaume ambao wanashinda vijiweni.
Hiyo.
Kuna ndoa zingine zinavunjikia wapi?
Mm.
Kijiweni. Yaani kuna wanaume wengine wanafanyia maamuzi wapi?
Mm.
Kijiweni. Na wadada nao, wana tuseme tu wanaume.
Kijiweni.
Na wadada nao wana watu wanaoita mashosti.
Wapo. Mm.
Kila kinachotokea kwa shosti anamsimulia, hata kama kimfanyia vitu vizuri mwanaume, amemletea kitu kizuri, anamwambia shosti.
Shosti.
Kumbe shosti na anahitaji kuingia bwana, kumbe hapa pazuri.
Mm.
Mwenzangu anafanyiwa 1 2 3. Sasa wewe umekazana kumwambia shosti, kesho shosti anaenda kwa shemeji, anasema huyu mwenzako hey, ana 1, ana 2, ana 3.
Mm.
Anajipendekeza kuta yeye kaolewa.
Mm.
Wewe umetoka. Kwa nini? Upuuzi.
Mm.
Unamwambia shosti wakati shosti naye anatamani awe na mwanaume ambaye wa design kama ya kwako.
Mm.
Lakini pia wanaume wengi wanaamulia vitu vijiweni, baadhi ana marafiki zake, anashinda huko, atasema vyote vilivyoko ndani, mimi mke wangu sina nini.
Mm.
Sasa kijiweni kule kuna watu wanasema, unajua mwanamume usionyeshe kama unampenda, mwanamke usionyeshe kama unampenda, atakukalia kichwani.
Mm. Mm.
Mwanaume mwanamke lazima ukifika mle ndani utoe kibezi, ajue kwamba umeingia. Ndio wanavodanganyana kwa kijiweni. Saa zingine wanaosema kumbe watoe hata vibezi huko.
Mm. Nyumbani kwao.
Kumbe watoe hata vibezi. Sasa mwenzangu na mimi umeshalidaka, umeingia kwenye ndoa, unafika unaanza kukoroma tu ndani. Hakuna amani, hakuna nini. Ndoa inafanya nini? Inavurugika.
Mm.
Kumbe kijiweni.
Mm. Wanaume waache vijiwe.
Kwa pia unapokuwa una mahusiano na huyu mtu, unaangalia marafiki zake. Kwa sababu anasema ukitaka kunijua mimi, tafuta rafiki yangu.
Mm. Nionyeshe rafiki yako nani?
Ndio mimi nilivyo.
Ndiyo, mtu unayeambatana naye siku zote hamwezi mkawa tofauti.
Unakoshinda ndio utakako kula.
Mm. Mm. Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo sasa lazima kujua huyu mtu, mme wangu anapenda kuongozana na watu gani? Huyu mchumba wangu naenda naye. Kwa sababu kwa mfano umesema mtu anaangukia kwenye anapenda pesa labda.
Mm. Mm.
Of course jamani, hakuna mtu asiyependa pesa. Tusidanganyane. Mimi mwenyewe hapa napenda pesa.
Mm.
Napenda lakini za halali.
Mm.
Hivi kuna mtu apendi pesa?
Ah, hayupo.
We, tusidanganyane.
Sidhani kama.
Unaenda kuolewa na mwanaume sawa. Yaani utakapo
Ah, basi tuseme matajiri wale wenye hela nyingi ndo mabinti wanapenda. Yaani yeye akienda afanyi kazi, kazi ni kutengeneza kucha, kununua nguo stylish, kuweka wigi Brazilian hair sijui zinaitwa, avae kiatu ambacho kimeingia kwenye fashion, ashike iPhone 15.
Aha. Aweke wigi hapa. Aha.
Yaani hivyo.
Hivyo yani vitu vizito vizito.
Wako wadada wa aina hiyo.
Siku moja niliwaambia watu kanisani, wadada kwenye kongamano la vijana, niliita walikuwa ni wadada.
Mm. Mm.
Nikamwambia kuna wadada anasema mimi siwezi kuingia kwenye ndoa bila funguo tatu.
Aha.
Funguo ya kwanza ni nini? Nyumba. Funguo ya pili gari.
Mm.
Funguo ya tatu kazi.
Mhm.
Umenielewa?
Mm.
Sasa nikauliza, wewe unazo ngapi?
Mm. Yaani kwamba hizo tatu awe nazo.
Mwanaume.
Ah.
Sasa wewe unazo ngapi? Kwa sababu anasema mwizi anakutana na mwizi mwenzie.
Mm. Mm.
Mfanyabiashara atakutana na mfanyabiashara mwenzie kwenye ndege.
Mm.
Sasa ndugu yangu, wewe umekaa nyumbani unasugua kucha, unasema nataka mfanyabiashara mkubwa, nataka mwenye hela, atakukuta huko. Kwa hiyo lazima mwanamke na wewe na kitu.
Mm. Mm.
Ili hata basi, kwa sababu huwezi ukasema nataka mzungu alafu nakaa Kibaha kwetu kule.
Mzungu atakuonea wapi?
Tena picha ya ndege, alafu mimi nakaa porini sofu.
Mm.
Nataka kuolewa na mzungu, si lazima tembelee Masaki.
Ndiyo. Kwa hiyo twende kwenye pointi nyingine ambayo inasababisha ndoa nyingi zisidumu.
Pointi nyingine, kuto kukaa kwenye nafasi, mwanaume kuto kukaa kwenye nafasi yake na mwanamke kuto kukaa kwenye nafasi yake.
Mhm. Mhm.
Mi naipenda Biblia ilisema wakati Adamu ameharibu pale na Hawa, Biblia ikasema mwanamke utazaa kwa uchungu na kutawaliwa utatawaliwa.
Mm. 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 Mhm.
Hiyo wanawake muipendi, lakini Wakristo ilishaandikwa kwenye Biblia. Yaani ilikuwa ni katika adhabu, sisi tulipewa adhabu mbili.
Mm.
Utazaa kwa uchungu, utatawaliwa na uadui wako kati ya wewe na nyoka.
Okay.
Sawa? Mzee utalima, utapata kwa utarani, utakula kwa jasho.
Utakula kwa jasho. Mm.
Sasa baba, kaa kwenye nafasi yako, wewe unatakiwa kula kwa jasho, katafute hela.
Asante.
Mi nile. So mimi na mimi nitazaa kwa uchungu, sikupi wewe uchungu wangu.
Asante. Basi kama vipi tubadilishe.
Kama vipi tubadilishane?
Tuone kama utaweza.
Hapa patamu sana. Sasa utakuta wanaume wengine, na sasa hivi wanaume sio wote wanapenda mseleleko kamseleleko, wakati Mungu alishagawa.
Mm. Mm.
Wewe mwenzangu utakula kwa jasho, utakula utazaa kwa uchungu.
Mm.
Sasa mwanaume anapokaa kwenye nafasi yake akawa ni mtu ambaye ana provide nyumbani, ni provider.
Mm.
Kwa sababu mwanamke, sifa ya mwanaume ni mfuko.
Au sio?
Watoto wapishane msalani, wawe na uhakika.
We.
Kama watoto wapishani msalani, manake baba hujakaa sawa.
Ah. Wewe hatari.
Unajua anasema kama mwanamke ana hela, usifuatilie hela ya mwanamke.
Mhm. Mhm.
Sawa, atakupa, sawa, ni vizuri kuonyesha, lakini akili yako isiwe tu kwenye hela zile.
Mm.
Katafute hela mwanaume, watoto waende msalani, wapishane, waingie, watoke, watoto wanawili, mama naye anawili.
Mm. Mm.
Kwa nini?
Avae, avae, usikalie kusisi.
Avae apendeze. Apendeze.
Kuna wanaume wengine wana tabia ya kukwambia, he, yani ni mke wake huyo, aambia hewe naye hata kujiremba, yani nguo gani hizo unavaa, lakini ampi hata 100 ya kujikimu.
Hajakaa kwenye nafasi.
Hajakaa kwenye nafasi.
Hajakaa kwenye nafasi kwa sababu sawa, sasa hivi tunasema kwamba maisha yamekuwa magumu, kwa hiyo kila mtu atafute. Sawa, hatukatai, nitatafuta ili nikusaidie nikitaka kwenda saruni, lakini unachotakiwa kuwajibika mwanaume, kaa kwenye nafasi yako, nitunze.
Eh. Mm.
Yaani mwanaume, sifa ya mwanaume ni kumtunza mke wake na kumpenda.
Mm.
Sasa kumpenda, hakuna upendo wa bila tendo.
Mhm. Asante.
Tendo ndio linaonyesha kwamba unanipenda, umekuja na kafurushi nimepokea. Ndio mambo tunapenda wa mama hayo.
Kabisa.
Umekuja umeniweka begani kwako, lakini umenipiga na kafurushi.
Tata.
Umekuja umepita huko umekuta kawigi kazuri, umeona? Wakakwambia kawigi kazuri kwa mama, umenibebea mama kawigi aka.
Mm.
Lakini na wewe mama sasa upokee vizuri, maana wa mama anaanza sasa, jamani, sasa hili wigi gani mme wangu?
Wigi lenyewe.
Hata kama sio zuri mwambie asante, asante mme wangu.
Mm.
Unajua zawadi sio kile kilicholetwa.
Eh, eh.
Zawadi ni moyo uliokukumbuka.
Mm. Exactly. Ni kweli.
Umenielewa?
Eh.
Yaani mimi hata ukinipa kakitu kadogo, kakitu kale kanaweke akana thamani. Thamani umenikumbuka.
Na. Ile juhudi nzima.
Ile juhudi umeniletea kaepo, ile juhudi ya kwamba kuna mama nyumbani.
Mm. Mm.
Sasa mwanaume, kaa kwenye nafasi yako, watoto waende shule, vitu nyumbani vikae vizuri, lipa bili vizuri kaka, lipa vizuri ada.
Mhm. Mm. Mm.
Na mimi niko tayari leo, hata ukinibandika leo nikaenda leba, nitapush, nitarudi, nafyatua.
Mhm. Mm. Nitafyatua.
Wewe nilee tu, nitunze. Mi kazi yangu ni kufyatua.
Mm.
Lakini kinachofanya sasa hivi tusaidie ni maisha ambayo yapo, lakini sio mwanaume anze kuwekeza macho yake yote huko una shilingi ngapi? Sawa, kama sikio hauna, nitasaidia, nitakupa kwamba baba ninacho, kuna kitu niliweka mahali fulani, mwenzangu amekwama. Lakini sasa sio wewe mwanaume, akili, mawazo yote kwenye biashara ya mke wako.
Mm. Mm.
Na ndio maana tunasema vijana lazima pia wanapotaka kuoa wakue kwanza,
Mhm. Mhm.
wajiweke vizuri, usiende kumtegemea nini mwanamke.
Mhm.
Sisi wanawake, ngoja niwaambie nyewe wanaume, hatujazoea kutunza watu. Ndio maana nikikutunza lazima nikakutangaze.
Na nikusimange kidogo.
Lazima nikusimange na nikakutangaze kwa sababu sio desturi yetu.
Mm. Ndio.
Lakini mwanaume anaweza kunitunza asubuhi, jioni, hata asemi wala halalamiki.
Na wala halalamiki, yani anaona kawaida.
Lakini sisi we nikikutunza nasema tu yani jamani shosti, mwanamke mwanaume huyu, mwanaume suruali. Lakini umesahau ndo alikuwa anakutunza siku zote.
Mm.
Kwa nini? Mungu hajatupa desturi ya kutunza wanaume. Sio kazi yetu.
Sawa sawa.
Mwanaume sasa amekaa kwenye nafasi yake.
Mm.
Na wewe mama sasa kaa kwenye nafasi yako.
Mm.
Acha kutaka kutoka kwenye nafasi yako kakae kwa mwanaume.
Mm.
Nafasi ya mwanamke muandalie mme wako, mpikie. Amerudi kazini sawa, hata kama ametoka wote kazini. Mwingine anasemaje? Ah, mchungaji, mimi mwenyewe nafanya kazi narudi usiku. Unafanya kazi jamani, hata una Jumamosi ya kumwandalia mpenzi wako?
Mhm.
Huna.
Mm.
Kwanza lazima uwe na muda wa kumwandalia. Na nikwambie mwanangu Irene, Irene, hakuna kitu wanaume wanapenda kama kupikiwa
Mm. Mm. Na mke wake.
na mke wake. Hata kama umepika ugali mbichi, hata uona mbichi amepika bebi, ah, we hatari sana.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo anapenda kupikiwa, lakini mwanaume pia anapenda kuheshimiwa,
Mm.
kwamba humu ndani kuna mtu mmoja, baba mwenye nyumba ameingia. Yaani anapoingia mwanaume mwanamke uone kwamba kuna uwepo wa baba ameingia.
Yeah. Mm.
Umenielewa? Sasa ndio maana utakuta hata kama mwanaume kawe kafupi kama ambilikimu, kanataka heshima aka. Kwa nini?
Mhm.
Wanaume wameumbiwa
Mm. Mabavu.
mamlaka, ni watawala.
Mm.
Wanaume ni watawala. Hujawahi kuona hata katoto kako kadogo kama una mtoto kama mwanaume na kama mwanamke.
Mm. Mm.
Kama mwanaume lazima kanaonyesha fulani hivi wanaume pale ndani, hata kama kadogo.
Mm.
Wameumbiwa hivyo. Sasa mwanamume asiyokipenda ni kumdharau, ni kuto kuonyesha heshima, kuto kumtii. Lakini leo jamani, hebu niongelee hata wadada. Wadada mara nyingi sana tunafukuza wanawake, wanaume nje. Mimi nasemaga mwanaume ukiona leo ametoka, ulimtoa mwenyewe kidogo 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 kidogo, kelele nyingi. Amefika tu huyu kijana amefika, ametoka kazini. Njiani huko mwingine amepanda daladala, amekutana na konda, amevurugwa. Karudisha chenji, anasema nimekurudishia kwa hajarudisha, amemfokea.
Mm.
Bosi kazini amemfokea.
Mm.
Anarudi nyumbani akute, maana unajua nyumbani ni mahali pa kupumzika.
Mm.
Anafika nyumbani ila anaingia tu, afadhali umekuja, bili ya umeme hapa, umeme umekatika, luku imeisha. Afadhali umekuja, watu wa maji wameshakata. Afadhali umekuja, unajua kule nyumbani mama ameniambia. Afadhali umekuja, ada watu, wewe utamuua mtoto wa watu, hebu nitokee hapa.
Mm.
Tulia.
Mm.
Mwambie kimoja baada ya kingine. Amefika, ameoga, umempokea vizuri, unaanza na nini?
Mm.
Kila anachochagua, akisema chakula cha huko huko ndani, akimaliza chakula cha ndani.
Mm. Mm.
Umeelewa? Chakula cha ndani, mkubwa mwenzangu, cha ndani.
Hey, nishaelewa. Mm, nishaelewa. Mm. Mm.
Kama amemaliza, ameenda nyumba, ameoga, amerudi mezani, umekaa naye. Maana siku hizi wadada hawakai na waume zao kula chakula. Yaani sasa hivi ni taa fulani.
Mm. Akikaa yuko na simu.
Yuko na tena akikaa hawezi kukaa hapo. Yuko pale tu, mwanaume anaingia kutoka mlangoni, yuko amenyosha sasa miguu. Karibu dada, pokea, mpokee baba. Anapokea. Baba anaingia ndani. Za leo nzuri, habari za kazi. Anaendelea kama ni TV au ana
Mm. Ana scroll TikTok.
wabeda kule wanasema ana saratula. Anaendelea tu kuscroll, ana scroll, anavuta tu pale.
Mm.
Mwanaume anaingia chumbani, anarudi, mke wangu sijaona ile nani bukta yangu. Dada, ile bukta hivi ilifuliwa, mliweka wapi?
Mhm.
Anaenda dada kutafuta kwenye makapu, analeta. Yeye yuko tu busy pale, yuko tu kama ni channel anabadilisha channel kwa channel. Umenielewa?
Mm.
Sijui kama unanielewa.
Mm.
Baba anatoka huko ndani. Ah, nimechoka, naweza nikapata chai kidogo. Dada analeta chai dada. Amemaliza, yuko pale. Amemaliza, ngoja nikapumzike kidogo. Baadaye anakuja chakula. Dada. Sasa dada ni dada ndo ameolewa au wewe ndo umeolewa?
Au ni wewe. Mm.
Sasa vile vitu mwanaume vinamuondoa kidogo kidogo. Majibu mabaya.
Ukifika kitandani ndio unaanza kula malalamiko yako, ndio unayamwaga pale, yani unamwaga. Wanaume, ngoja niwaambieni, wanaume ni watu ambao hawapendi kusikiliza vitu vingi kwa wakati mmoja, kwa sababu aina yao ya ubongo iko tofauti na sisi.
Mm.
Ndio maana sisi tunaweza tukafanya vitu vitatu kwa wakati mmoja, hata vinne, lakini mwanaume hawezi.
Mm.
Sasa mwanaume anavyompigia sana kelele na kumchanganya vitu, ana stop, hawezi kufanya chochote, kwa anabaki anakusikiliza.
Mm.
Kwa hiyo mwanamke lazima ukae kwenye nafasi yako. Kuna wanaume, kuna wanawake wengine hata kumwandalia mwanaume asubuhi wanapoondoka, labda pengine yeye hajaenda kazini, hawezi kumwandalia mume wake chochote.
Mm.
Mwanaume hata anaenda, ajua hata amevaa nguo gani. Dada alikuwa mwanaume anajiondokea, alishajizoelea ndio maisha plus. Mume wa mtu huyo anapata ajali barabarani, wanakuuliza alivaa shati gani ya Irene.
Mm. Hujui.
Na hasa wasomi nyinyi.
Unaenda kwa dada hivi, baba leo alivaa shati gani?
Alivaa shati gani? Watu wanakushangaa. Umeona? Kwa hiyo kila mtu akikaa kwenye nafasi yake.
Aisee.
Kaa kwenye nafasi yako kama mama, fanya vile vitu ambavyo vinastahili kama mama. Hata kama uko bize na wewe, lakini chagua Jumamosi, mfulie hata nguo zako. Nyie ni vijana.
Mm.
Siku moja mtu mmoja akanikuta mimi nafua nguo za ndani.
Mm.
Akaniuliza, binti yangu, akaniuliza, "He, we mama, mbona umekusanya hivi vitu vingi sana?
Mm.
Kwa nini?" Nikasema, ukiolewa utajua na nikufundishe. Mwanaume hana muda wa kufua hivi vitu.
Mm.
Anaweza unajua mwanaume hata socks anaweza kavulia hapo akatupa.
Ndio maana
Sasa mwanamke unakuja, "He, sasa wewe umevulia socks hapa vipi? Kaa kwenye nafasi yako. Mimi nimetoka."
yaliyomo yamo.
Kaa kwenye nafasi yako, okota.
Weka mahala pake.
Mimi nilisema hivi, kama unaona kwamba uwezi kufanya hivyo vitu, kilichokuleta kwenye ndoa ni nini?
Mm.
Maana wakati mwingine unasema, mimi mwenyewe nafanya kazi, mimi mwenyewe msomi, mimi mwenyewe nina degree sawa. Kwani ukukaa na degree zako sasa? Kama umeamua kuolewa, unamilikiwa.
We
Habari ndio hiyo. Na mtakagi kumilikiwa.
ndio.
Na Biblia inasema kumilikiwa utamilikiwa tu.
Kwa hiyo nikimilikiwa maanake na uhuru wangu unaingiliwa.
Yaani ngoja nikwambie, kumilikiwa haina maana kuwa uhuru wako unaondoka.
Mm.
Yaani ukweli ni kwamba we ni kiwiliwili. Kama we ni kiwiliwili, kichwa si ndio kiko juu?
Mm.
Hujamilikiwa na kichwa hapo.
Mm.
Maana kiwiliwili hakitembei bila macho hayo. Ndio kichwa.
Sawa. Ehe, kwa hiyo sasa hapo.
Kunusa ndio kichwa.
Mm. Mm.
Mdomo ndio yaani kichwa kina kila kitu.
Mm.
Wewe kazi yako ni kukitembeza tu kichwa. Kwa hiyo umemilikiwa. Kichwa ndio kinakwambia bwana nipeleke pale, mguu unanyanyuka.
Mm. Mm.
Bwana nipeleke pale. Ndio maana nasema hivi, mwanaume ndio mbeba maono, mwanamke ndio anatafsiri maono.
Ah. Mm. Mm. Kwa maana hiyo sasa kwenye uhuru wangu mimi jamani, yani.
Uhuru wako uko pale pale. Yaani tunaposema, Biblia inaposema kutawaliwa utatawaliwa, haimaanishi kwamba utakuwa jela.
Kwa hiyo sasa mm.
Sawa?
Mm. Mm.
Wewe manake ukae ujue kwamba huyu ndio mume.
Mm. Na umuishi.
Akili yako ijue kwamba huyu ndio mume wangu.
Mm.
Kwa hiyo natakiwa kupata maagizo kutoka kwake, na mimi nipo kwa ajili pia ya kumshauri. Lakini unapomshauri usimshauri kama we kamanda, usimshauri kama we kichwa.
Mm.
Mwambie baba, unaonaje tungefanya hivi?
Unatoa suggestion.
Yes, unaonaje tungefanya hivi?
Mm.
Mume wangu, natamani tufanye hivi. Umeelewa? Na wanaume wengi ambao ni nunda hawataki kusikiza wake zao, hawaendagi popote.
Mm.
Yaani mwanamke ndo anayetimiza maono, ndo mtekelezaji wa maono, ndo mleta mabaraka nyumbani. Angalia wanaume waliochelewa kuoa, hawanaga maendeleo.
Mm.
Mpaka maendeleo yanakuja akipata mke.
Mm.
Kwa mke tunaposema utatawaliwa, haimaanishi kwamba utanyima uhuru wako. Ukae chini. Yaani mwanamke ni yuko chini ya mwanaume. Ni kama nyumbani.
Da, mwanangu hapo umetuua.
Twende nyumbani tu.
Mm. Mm.
Tuweke mfano tu mzuri.
Mm.
Wewe na baba yako uko kwenye familia kama mtoto.
Mm. Mm. Mm.
Nani mtawala pale?
Baba na mama.
Na nani? Na mama ndio wanaokutawala.
Mm.
Na ili uweze kukaa vizuri na wazazi pia lazima uwe chini yao.
Ni kweli.
Uongo kweli?
Kweli.
Utasikiliza wanavyokuagiza pamoja na Na mama.
Mm. Mm.
Wakati mwingine baba anasema mwambie mwanao. Sasa hata kwenye ndoa watawala ni nyinyi kwa watoto, nyinyi wawili, lakini mtawala wa kwanza ni baba, ni mme wako, ndo bosi. Wewe si ni secretary jamani, mbona mnataka kujisahaulisha?
Mm.
Wewe ni secretary, waziri mkuu ni mwenyewe.
Mm. Okay, kwa hiyo kazi ya kichwa ni kutoa maelekezo.
Yes.
Kwa hiyo nikitaka kwenda sehemu akanambia usiende, nisiende.
Sasa inategemea usiende wapi.
Mm.
Kuna wakati mwingine wadada na nyie kunakuwa na shida.
Mhm.
Labda mwanaume anaona ulipokuwa huna rafiki huyo uliye naye sasa haukuwa hivyo ulivyo. Baada ya kumpata huyu rafiki umebadilika, hata kwenye ndoa umebadilika.
Mm.
Mwanaume anaona kabisa kwamba mke wangu sio huyu, alikuwa mzuri, lakini leo yuko na rafiki huyu hapa.
Mm.
Anakwambia mke wangu, naomba hebu achana na huyo rafiki yako kidogo. Kwani kuna shida gani? Umezaliwa naye tumbo moja.
Mm.
Mtu mwingine sema, mimi siwezi kumwacha. Hapana. Na kama mwanaume hana roho ya wivu, namjua siku zote, akakwambia mke wangu, hapa mimi naona usiende kwa leo. Kwani usipoenda utakufa?
Hapana.
Si ni amani?
Mm.
Vizuri tu.
Nimekula za haya basi sawa. Ah, kuna point nimeisahau hapo kweli. Uaminifu.
Uaminifu.
Mm.
Yeah.
Tuongelee uaminifu afu nikuulize swali moja tumalize kipindi.
Sawa.
Mm.
Kama nilivyosema toka mwanzo, kwanza niseme kwamba wakati karibu tunamaliza.
Mm. Mm.
Cha kwanza kama nilivyosema, ndoa mnapokuwa mnaenda kufunga ndoa siku ya kwanza,
Mm.
mmetoka honeymoon au mmeenda honeymoon au mmerudi honeymoon, pale nyinyi ndio mnaanza kupanga maisha yenu muishije.
Mm. Mm.
Mwanaume atasema hapendi nini na mwanamke hapendi nini.
Mhm.
Kumbuka tunakutana tukiwa na meno 32. Huyu ametoka na tabia za kwao, huyu ametoka na tabia za kwao. Sasa mnapoenda kuanza maisha, manake tabia zenu mnaziweka pamoja, mnachambua wote pamoja, kwamba mimi mpenzi wangu mimi na hiki na hiki na hiki sipendi.
Pamoja.
Aha, na mimi mme wangu yani kurudi usiku sana mimi sipendi, kwa sababu mimi nataka niwe na wewe. Mnaweka vitu vyenu pale kwa kila mtu ana ili uishi na mtu vizuri lazima yani ukubali, yani kujua hivi vitu hapendi,
Mm. Mm. Yaani ujue asivyopenda na usivifanye.
vitu gani hapendi.
Mm.
Mume wangu hapendi 1 2 3, nisivifanye, na mimi sipendi 1 2 3, mume wangu asivifanye.
Mhm. Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo mnapoanza ile ndoa pale, mnaanza kwa pamoja. Tayari mimi nimejua mume wangu hapendi hivi, hapendi nimrudie saa ngapi, hapendi hiki na hiki. Sasa basi, mimi wanasemaga ndoa ni imani.
Mhm.
Ndoa kama sio imani, hiyo ndoa yani haitakaa idumu milele.
Mm.
Ndoa ni imani, uniamini ni kuamini.
Mhm. Mhm.
Umenielewa eh?
Mm. Mm.
Hata ukisema mke wangu nimetoka sehemu fulani ni kuamini.
Mm. Mm.
Sasa pale ndo tunaanza kuaminiana.
Mm.
Kwa sababu kwanza tumewekeana mambo yetu hapo, sipendi hiki napenda hiki.
Mm. Mhm.
Kwa tunapofika kwa habari ya imani ni kuamini. Ndoa ni imani mwanangu.
Mm.
Ukianza kunihisi hapo hakuna ndoa, itavunjika tu.
Mm. Na magomvi yanakuwa mengi sasa.
Na magomvi yatakuja.
Mm.
Mimi siku moja mme wangu alitumiwa message wakati anafanya kazi. Sasa alikuwa bafuni. Ile message ilikuwa inasema inamwambia ni mambo inasema mambo ya kijinga sana kwenye ile message.
Mm.
Anamwambia dogo si na nini, tukikutana tena mambo yetu si na nini na nini na nini. Sasa kaka message kakalia kakanikuta mimi.
Mhm.
Ni mambo kama ya mahaba mahaba hivi.
Mhm.
Mimi nilipochukua ile simu nikamwambia bwana kuna kasimu huko, akasema angalia.
Mm.
Nikakutana na hiyo nani ndefu kweli, inaelezea mambo ya vitandani, si ya nini, anaelezea si na nini.
Mm. Mm.
Mimi nilimwambiaje? Nikamwambia mme wangu, hii kuna message hapa imekosewa. Akasema imekosewa, kwani nimeandikaje? Nikamwambia njoo. Akaja. Akasema sio yangu hiyo message bwana. Nikasema na mimi nimesema sio yako mme wangu. Sio yako. Umenielewa?
Mm.
Akasema ngoja tupige. Kupiga kumbe ni dada, ni mapacha, alafu wao wanatanianaga.
Mm.
Anasema nimeandika Nimekupigia, mbona mimi namba yenu sina? Kaambia umeandika hivi na hivi na hivi, akaanza ku apologize pale. Lakini tufanye sasa, labda ilikuwa kweli.
Mm. Mm.
Lakini mimi ninamwamini mume wangu.
Mm.
Nikasema sio.
Mhm.
Na ndio maana niliwahi kuambia vijana wanandoa, ukitaka kupata pressure fuatilia simu yake huyo mtu. Kwani upate pressure kama unaona una shida?
Mm.
Kwa hiyo manake pale mimi nilikuwa na amani, tuliendelea vizuri. Kwa sababu gani? Mimi nilimwamini mume wangu na namwamini mpaka kesho, na mwenyewe ananiamini vibaya mno. Mimi ni mchungaji, naweza nikaenda kuanzisha kanisa labda mbali, nikakaa huko, hajawahi kuwa na mashaka na mimi. Ndoa ni imani.
Ni imani.
Imani ikitoweka hamna ndoa.
Wow. That is very profound. Hiyo safi kabisa. Alright, sasa natamani niulize swali la mwisho tufunge kipindi. Sasa kuna wale wanawake ambao hata wanaume wapo, wanawake ambao wanataka apate mume lakini ndani ya huyo mwanaume pia apate baba. Si unaelewa?
Nakuelewa?
Au apate mke lakini ndani ya huyo mke apate mama.
Apate mama.
Sasa na yani kuna mchanganyo, na mara nyingine unakuta hata mtu sio makosa yake, labda ni malezi na nini na nini.
Yeah.
Kwa hiyo anajikuta anatafuta boyfriend, lakini kiuhalisia yeye hataki boyfriend, anataka baba. Anatafuta girlfriend, lakini kiuhalisia wa saikolojia yake yeye anataka mama. Sasa hawa watu wanaoana, huyu anajikuta mbona yani hamuoni yule kama mpenzi wake, anamuona kama baba. Kwa hiyo anadimandi vitu ambavyo anapaswa afanye baba. Kwa hiyo watu wa aina hii tunawasaidiaje?
Yaani kwa mfano labda sijaelewa swali kwamba huyu mtu alikuwa anataka anataka mume, lakini ndani yake anataka awe baba.
Awe baba. Yaani anataka aone role ya, kwa sababu unajua mtu ukiwa mpenzi huwezi tena kubehave kama mzazi.
Yeah. Yeah.
Yani
Ah, okay. Sasa nimekuelewa.
mtu akiwa mpenzi
Yaani unakuta mtu yaani vitu anavyofanya ni vya kibaba. Lakini wakati huo alikuwa anataka mume ambaye yani mna enjoy, akubebe.
akubebishe, kuna huyo sasa ambaye amepata baba, lakini kuna ambaye mwingine ambaye sasa hivyo vya ubebi yeye hataki, anataka baba.
Sasa tunarudi pale pale kwenye msingi. Kwa nini? Unajua pia kwenye kuolewa au kuoana, yani kwenye uchumba lazima mtu muendane pia nani hobi zenu. Ni muhimu sana.
Ziendane hobi.
Hobi zenu ziendane. Sasa unaoa mtu ni mama. Yaani hobi zake ni mama. Ukimwambia tukaogelee anaona kama yani mambo gani tena hayo.
Hataki.
Unataka labda tutoke, tunatokea kwenda tena tunatoka na ngoma gani? Yaani haelewi yani.
Ndio.
Sasa pa utateseka. Kwa sababu wewe unataka mume. Unajua mume ni rafiki.
Ni rafiki.
Mimi mume wangu tukikaa hivi tunataniana, tunacheka, naweza kumfanyia hata hivi. Sina neno na enjoy. Sasa unakuta mtu mwingine ukimfanyia mambo gani hayo sasa?
Mambo gani unaleta utoto?
Mbona unaita utoto? Mnatembea ukimshika, unataka nani akuone?
Usinishike.
Alafu watu yaani ndoa inakuwa ngumu. Mambo yanakuwa magumu. Ah bwana, hebu usituletee ubaba kwenye ndoa bwana.
Huyo ni baba sasa.
Au usituletee umama kwenye ndoa. Yaani mama, yani utakuta hata mtu hata vaa yake ni mama. Kwa hiyo hapa inaleta shida. Ndio maana ninasema kwenye msingi lazima mwanaume unaenda kuishi naye au mwanamke uwe na uangalie pia hobi, mnaendana.
Mama akikwambia twende movie, you feel good going to the movie.
Sasa
Akikwambia twende hivi, you feel good doing that.
yes. Sasa unakuta twende tukacheke kidogo, anasema sasa mambo gani watu wenyewe wanachekesha tu pale, kwani sasa ndo mambo gani hayo sasa?
Kwa nini tukalipe viingilio kucheka?
Tukalipe viingilio kucheka. Au twende tutoke, unajua tunatakiwa hizi hela tujenge. Jamani sawa kujenga kupo.
Tununue pampers.
Kujenga kupo na maisha ndo haya, lazima muenjoy life. Mambo ya wanandoa bwana, kutoka out ni muhimu. Wakati mwingine mmeangalia sana kitanda kimekaa upande mmoja. Tokeni nendeni hata kwenye kahoteli basi unajua ukitoka kwenda kwenye kahoteli, yani hata mapenzi yanakuwa mapya. Chumba kipya, mapenzi mapya, pazia mpya.
Kuna upya fulani.
Shuka mpya. Pale mmewekewa na kabedi cover pale, mnaona mambo mengine kabisa.
Halwa halwa, haya.
Kwa hata mambo yanakuwa mazuri, mchezo unakuwa mzuri kwa sababu mmeenda kwenye mazingira Mapya.
Kwa hiyo Wapendwa, usiwe baba kwa mpenzi wako wala usiwe mama kwa mpenzi wako.
Kabisa.
Kuwa mpenzi, yani
Mpenzi, bebi, jibebishe.
simple.
Na wadada tunapenda kudeka. Hata hivi mimi na miaka 53 hapa ndugu yangu, kudeka nataka.
Hey. Au sio?
We.
Ah, hiyo itabidi unifundishe.
Anibebeshe tu, anibebishe tu kwa kweli. Inahusu miaka na kubebishana havina uhusiano.
Au sio? Eh! Ah, we ni ua leo. Haya. Tumalizie kwa mwisho sasa. Kuna wimbi la wanawake kama ni fashion, wanapenda kutoka na wanaume za watu. Yaani hawa watafanya chochote abaki na mume wa mtu na bad enough unakuta vibinti vingine ni miaka 20, miaka 21, anakwenda labda kwa msaikolojia au anakuja inbox kwako, dada, mi na stress, yani niko na huyu baba, mke wake amegundua.
Atoke na mume wa mtu.
Yani ukimwangalia yule mtoto yani ni bado ana future, yani unamuona kabisa bado, yani ndo anaanza maisha, yani mdogo, alafu unamuuliza why, kwa nini uli accept kutoka na mme wa mtu wakati wewe unajua kabisa hapo kutakuwa mna kitu. Anakwambia yani sijui ni uhuru umezidi kwa watoto si, yani anakwambia no, yani nimeamua hivyo, nimempenda, nimeamua nijipe uhuru huo wa kumpenda mume wa mtu.
Sio wanakomesha.
Sasa nataka uwape neno la busara, neno tu la busara, maana hapa ni neno tu la busara linaweza likasaidia kwamba huyu binti anatakiwa au huyu mwanamke anatakiwa aelewe nini pale anapokuwa anatoka na mme wa mtu.
Yeah. Kwanza mimi napenda kuambia mabinti, jithamini. Unajua mtu mpaka anaenda kufanya hivyo hajajithamini. Ukijithamini hautafanya hivyo vitu. Mimi ni binti, alafu napenda yani kuwa binti. Mimi yani napendaga kuwa mama, yani najifurahia mimi kuwa mwanamke. Binti yoyote anayejithamini, anayejikubali, ana future, anajua anaenda wapi, hawezi kufanya vitu kama hivyo. Maana yake huyo mtu anafanya vitu kama hivyo ameshajikataa. Yaani hana mbele yake. Kwa sababu mwanaume anapotembea na nje ya mke wake, usifikiri anampenda, ampendi mke wake. Nakupa pole. Wanaume ni watu ambao wanatamani. Ukiona amemchukua mwanamke amemweka ndani, ndo anayempenda. Kwani alikuwa nao wangapi mpaka akamweka mke wake ndani? Sasa wanawake wengi wanajidanganya hawa vitoto kwamba yani kwa sababu yeye amemtaka, anamuona kama mke wake amtimizii.
Na saa nyingine lakini unakuta mwanaume anamuua mke wake kule, yani anasema vitu yani mke wangu yeah.
Sasa si anataka ale. Yani ngoja nikwambie, yani wanaume yani akienda mahali pale atasema maneno yote, lakini mwisho wa siku mbona anarudi kule?
Ili apate anachokitaka.
Kama mpendi mke wake, mbona hajamwacha? Kama mpendi mke wake, mbona amemjengea? Kwa hivyo yani anampenda mke wake, lakini wanaume wanahuruka tu. Hawana, yani ni watu wa kutamani. Yani mwanaume apendaji, anatamani. Kwa anatamani awe na huyu, awe na huyu, anatamani hivyo, ni huruka yake, lakini ndio maana mke wake amwachi kule. Na ukiona amemwacha ni madawa amepewa, lakini mwanaume akimweka mwanamke ndani ndo anayempenda. Kwa sababu swala la mwanaume kuoa ni swala nyeti sana kwake. Ndio maana utakuta alikuwa na mabinti wazuri, anapofika kuoa hafuati tena sura uzuri, anafuata tabia, anafuata kwamba huyu mwanamke nataka awe mama wa watoto wangu. Sio kama unanielewa. Hujaona wadada wazuri, utakuta wadada wanaoolewa sema jamani walioko kwenye ndoa. Kwa nini afuati uzuri tena pale? Anaangalia huyu mama atakuwa ni mama bora wa watoto wangu, huyu mama ataniletea maendeleo, huyu mama atakuwa msaada kwa familia yangu, huyu mama atakuwa yani ataniinua mimi. Kwa hivyo ndio vitu ambavyo anaanza kuviangalia. Sasa kama amemchagua huyu, huyu mwingine anamchezea tu, hata kama amekujengea anakuchezea. Ndio maana kwa mume wake lazima, kwa mke wake lazima arudi. Ndio maana akija kwako anazima na simu ili mke wake asije Kwa hiyo mimi ushauri wangu kwa watoto wangu, acha hivyo vitu.
Akajua.
Kwanza Biblia imesema hivi, anayetembea na mume wa mtu ni heri makaa ya moto yamwagikie. Ni namna gani ambayo ni kitu ni kibaya, kwa sababu wakati mwingine unaharibu hata maisha ya watoto wa yule mtu. Na usichopenda kutendewa usimtendee mwenzio.
Usimtendee mwenzio.
Na wewe ukiingia kwenye ndoa lazima ulipie hiyo gharama. Kuna binti mmoja alikuwa anatembea na waume za watu. Sasa akaja akaolewa. Na mimi ndo nilimfungisha ndoa. Akaja akaolewa. Alipoolewa ilikuwa huko Mbeya. Alipoolewa mwanaume naye akaanza kutoka nje. Sasa akawa anakuja kwangu analia, nikamwambia niambie maisha yako ya nyuma yalikuwaje? Oh, nikasema basi apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Ndicho anachovuna.
Nikamwambia sasa hapa mwanangu, tuingie kwenye toba. Tuombe rehema kwa yale ulikuwa unayafanyia wenzako. Ndio tulipoanza kuomba kwenye rehema, tukaingia kwenye kuomba msamaha kwamba ni Mungu nisamee, niliharibu ndoa za wengi, niliharibu maisha ya wengi, saa zingine hata watoto hawakusoma kwa ajili yako. Ndio mwanaume akatulia. Kwa kila unachokipanda, maisha haya yamejaa kupanda na kuvuna.
Utavuna na kuvuna.
Sasa inategemea unapanda nini, utavuna. Ukipanda mazuri utavuna, ukipanda mabaya tegemea kuvuna. Sasa lazima uwe mwangalifu katika kupanda kwako.
Wow. Ah, thank you so much for your time, mdau wa SnS pamoja na kipindi hiki cha Fix You with Kamurini. Ninaamini umepata madini mengi sana. Nilikuwa na Pastor Josephine Mwasulama, ametema cheche nyingi sana na for some reason I've had fun kufanya kipindi hiki. I've had fun myself. Nimeenjoy sana. Nimeenjoy sana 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 sana. Una maswali, unatamani arudi, basi utaniambia kwenye DM yangu ya Instagram. Kwa sasa hivi nataka nimpe nafasi atoe mitandao yake ya kijamii. Kwa wale watu wa Kibaha, zingatia sana huyu mama. Ukihitaji huduma kama hizi, usiache kumtafuta kwa haraka sana huko mahali alipo. Karibu utaje social media handles zako na namna gani mtu akikuhitaji anaweza
Asante. Asante sana, nashukuru kwa nafasi nzuri. Ya, mimi kama nilivyosema niko Kibaha, lakini napatikana kwenye Instagram, unaandika tu Levi Josephine Mwasulama, yani ile R
hivi.
A kote, Facebook, TikTok. Na TikTok huko nimetema sana madini. Kwa hiyo ukiingia tu utakuta madini mengi. Facebook utakuta, ya kwenye WhatsApp hiyo hiyo natumia, tuseme mtandao yote nayotumia, YouTube utakuta, yani natumia hiyo hiyo hilo hilo jina.
Alright.
Karibu sana, ukinipenda basi. Na mimi napenda kufundisha kwenye kitchen party, lakini mimi nafundisha tofauti kidogo. Mimi sifundishi mambo ya vitandani. Nafundisha maisha ya nje kwanza kabla ya kwenda kitandani. Kwa sababu ukimfundisha mtu kakata viuno, ukakata viuno huko nje wamekwazana, wataenda kukata viuno ndani. Kwa mimi nafundisha ni namna gani ukaishi na huyo mwanaume ambaye Mungu amekupa.
Amina.
Yeah.
Alright, asante sana. Kama umeenjoy kipindi hiki niachie comment hapo, like kipindi ili kiweze kwenda sawa sawa sawa. Tumerudi tena Fix You, tumerudi tena kwa kasi nyingine zaidi, na naamini mdau wangu hautaniangusha. Copy link, share. Share na watu wengi kadri uwezavyo ili tuweze kuwasaidia wengi kwa content hii. Asante sana. Jina langu mimi naitwa Irene Kamugisha, na unaweza ukanifuatilia kwenye Instagram yangu Irene Kamugisha underscore, pamoja na TikTok natumia Irene Kamugisha. Kijana aliyeko behind the camera anaitwa Makuiz. Asante sana, tukutane episode ijayo.